Senga.
Tayari tumeomba.
Hanyuma ku izina nitwa Jean Berchimas,
Kwa jina langu naitwa Jean Berchimas.
nkaba ndi umuririmbyi hano murabizi.
Mimi ni mwimbaji hapa mnajua.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kubw'ivyo nagiriwe ubuntu uyu munsi
Hivyo nimepata neema siku ya leo
kugira ngo nze kubakanwa n'ik'Imana uyu munsi.
ili niweze kuleta mambo ya Mungu leo.
Haleluya.
Haleluya.
Kandi ndashimiye Imana,
Tena namshukuru Mungu,
kandi ndashimiye n'abakozi babonye yuko bikwiye
na washukuru na watumishi walioona vema kunipa muda huu
kugira ngo dushobore gusangira ijambo ry'Imana.
ili tuweze kuchangia neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ijambo ry'Imana tugiye kumva uyu munsi
Neno la Mungu tunalokwenda kulisikia leo linasema
riravuga ngo icyaha kirica,
dhambi inaua,
ariko Yesu atanga ubugingo.
lakini Yesu anatoa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Bantu b'Imana, icyaha kirica,
Watu wa Mungu, dhambi inaua.
kandi icyaha cyica nabi,
Tena dhambi inaua vibaya,
kuko kirakwica
kwa sababu inakuua
kikakurekera izina rya diakoni,
na lakini kinakuachia jina la diakoni,
kikakurekera izina rya mwarimu,
linakuachia jina la mwalimu,
kikakurekera izina ry'umugore wa pasiteri,
linakuachia jina la mke wa mchungaji,
kikakubwira yuko uri umwigeme mwiza,
kikakwambia kwamba dhambi ikakwambia kwamba wewe ni binti mzuri,
ukaguma ubona uri umusore mwiza,
unaendelea kuona wewe ni kijana mzuri,
ariko icyaha cyarakwishe,
lakini dhambi ikishi imeshakuua,
kandi ukabandanya uririmba
na unaendelea kuimba, lakini dhambi ilishakuua.
icyaha cyarakwishe. Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Haleluya.
Haleluya.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Icyaha ni kibi cyane, kuko icyaha iyo kikujeko
Dhambi ni mbaya sana, kwa sababu dhambi ikija kwako
haragera igihe ukiyorohereza,
inafika hatua unayafanya kuwa rahisi,
ukayigira mwiza imbere y'abantu
unajifanya mzuri mbele za watu
kugira ngo bakubone bisanzwe.
ili wakuone kuwa ni kawaida,
Ariko icyaha kirica,
lakini dhambi inaua,
irica, kirisha kikakwica uhagaze.
inaua tena inakuua ukiwa umesimama.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Haleluya.
Haleluya.
Ariko inkuru nziza ihari,
Lakini habari njema iliyopo,
twumvise ngo Yesu atanga ubugingo.
tumesikia kwamba Yesu hutoa maisha.
Nicyo gituma uyu
Ndiyo maana
munsi nahawe aho uja gucagura
leo na ni wewe sasa uchague.
kugira ngo ubandanye kwicwa n'icyaha
Kuchagua uendelee kuuawa na dhambi
canke wakire Yesu aguhe ubugingo.
au mpokee Yesu akupe uzima.
Sinzi igituma iri jambo ryaje uyu munsi,
Sijui kwa nini neno hili limekuja leo,
kuko iri jambo umenga ntiryari rikwiye kuza hano mu ishengero,
kwa sababu neno hili ni kama halikustahili kuja hapa kanisani,
umenga ryari rikwiye kubwirwa abanyamahanga b'abanyabyaha,
ni kama lilistahili kusema huko nje kwa watu wenye dhambi,
ariko Imana yashimye ko ariryo nzana uyu munsi hano mu ishengero.
lakini Mungu amependa nilileta hapa kanisani.
Bisobanura ngo ijambo ry'Imana ngo ntirizira ubusa.
Maana yake ni kwamba neno la Mungu haliji bure bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabichiwa hilo.
Uyu munsi rero amajambo nakuzaniye
Sasa maneno niliyokuletea leo ni maneno ambayo yako kama unabii.
ni amajambo ameze nk'ubuhanuzi. Uwatanguye kuvuga hano
Aliyeanza kunena hapa
yavuze avuga ngo aya majambo ni kuvuga ngo ameze nk'ubuhanuzi.
alisema kwamba maneno aliyosema ni kama unabii,
Numva nanjye ijambo nateguye,
na mimi nikasikia neno nililoandaa, nikasikia kwamba yanaendana.
numva ibintu bigenda bihura. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu hakushwa hilo.
Yatubwiye ngo twe kwicarana n'abanyabyaha,
Alituambia tuache kukaa pamoja na watenda dhambi, tuache mambo ya kujifananisha,
tureke ibintu byo kwishushanya, ariko dukundane nk'uko Imana yadukunze.
bali tupendane kama Mungu alivyotupenda.
Rero uyu munsi naho twakuzaniye yuko icyaha cyica, ariko wemeye Yesu atanga ubugingo.
Na mimi sasa nimeleta kwamba dhambi inaua, lakini ukikubali Yesu anatoa maisha, anatoa uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ayo majambo rero nakuzaniye ameze nk'ubuhanuzi
Haya maneno niliyokuletea ambayo yako kama unabii
ni amajambo Ezekiyeli yahanuriye Abisirayeli,
ni maneno Ezekieli aliyewaambia Waisraeli,
ariko arabereka ukuntu icyaha cyica,
akiwa anawaonyesha jinsi dhambi inavyoua.
ariko iyo icyaha wacihanye
Lakini unapoitubu dhambi haitakuua na unapona.
ntabwo Kikwishe, ariko urakira. Ariko kandi ngo nibwo wigira umugororotsi,
Lakini ukijifanya mtakatifu
ngo ubugororotsi bwawe ngo ntibuzogukiza
na utakatifu huo hautakuponya
ku munsi wakoreyeho icyaha uliyotendea dhambi.
kwa siku uliyotendea dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Bisobanura ngo naho wakwiyorohereza gute,
Maana yake ni nini? Hata ukiyafanya kuwa rahisi vipi, ukajifanya kuwa mtakatifu na unaendelea kujiita wa Kristo, ukaendelea kuitwa mwalimu sijui,
ukigira umweranda, ukabandanya kwitwa uwa Kristo, ukabandanya kwitwa mwarimu, sinzi ntabyo nzi, ukabandanya kwitwa umugore wa mwarimu,
ukaendelea kuitwa mke wa mwalimu, unaona ni kitu kizuri kitamu sana.
usanga ari akantu karyoshye cyane. Ariko nagomba ndakubwire, icyaha kirica, icyaha kirica igihe utacihanye.
Lakini nataka nikwambie, dhambi inaua. Dhambi inaua wakati haukutubu.
Ariko icyaha nacyo kikugira
Lakini dhambi haitakufanya chochote siku ukiitubu.
ku munsi wacihaniyeko. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa.
Haleluya. Nico gituma ijambo ry'Imana tugiye gusoma
Haleluya. Ndio maana neno hili tunakwenda kulisoma linasema hivi:
riravuga ngo ubugororotsi bw'umuntu ngo niyabwishimira
utakatifu wa mtu akijisifu kwao
ngo ntabwo buzomukiza ku munsi yakoreyeho icyaha,
hautamsaidia chochote kama alitenda dhambi, kwa sababu atakufa, kwa sababu dhambi inaua.
kuko ngo icyo gihe azopfa, kuko icyaha cyica. Bwana Yesu asifiwe. Reka tubanze dusome ayo majambo.
Yesu apewe sifa. Ngoja tusome maneno haya.
Ayo majambo ari muri Ezekiyeli
Tusome kitabu cha Ezekieli
igice cya 33.
ni sura ya 33.
Turahera kujya murongo wa 12 gushika ku murongo wa 13.
Tutaanza 12.
20 yonyene.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Amen.
Ezekiyeli 33 ku murongo wa 12 haravuga ngo mu Kirundi: nuko rero mwana w'umuntu, barira ubwoko bwanyu, ubarire ubugororotsi bw'umugororotsi ntibuzomukiza ku munsi w'ibicumuro byiwe, n'ibyaha by'umunyabyaha ntibizomwicisha ku munsi azo ntibizomwicisha ku munsi azohindukira akava mu byaha byiwe.
Bizomwicisha.
Yamara umugororotsi ntazoshobora kubeshwaho nabwo ku munsi azocumurako. Amen.
Amen.
Mu Kiswahili 12 hadi 13.
12. Nitasoma kwa jina la Yesu. Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu muovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapogairi na kuuacha uovu wake. Wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Aha Ezekiyeli yariko aburira Abisirayeli.
Hezekia alikuwa anawaambia Waisraeli,
Kandi Abisirayeli ugiye gukurikirana,
na tena ukifuatilia
Abisirayeli ugiye gukurikirana,
Waisraeli, ukifuatilia sana
uza gusanga bitwa ubwoko bw'Imana.
unakuta wanaitwa taifa la Mungu.
Bisobanura ngo barabagororotsi.
Maana yake kwamba walikuwa watakatifu.
Ariko Ezekiyeli atumwa kw'ijambo,
Lakini Hezekia akatuma neno hili,
agende ababurire,
aende akawaambie,
ababwire ngo ukwitwa abana b'Imana cyangwa ukwitwa egome abantu batoranijwe n'Imana
awaambie kwamba kuitwa watu waliochaguliwa na Mungu
ntabwo bizobakiza ku munsi bakoreyeho icyaha.
haitawasaidia kama watatenda dhambi.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atusaidie sana.
Kandi ngo umunyabyaha ngo ntabwo azokwicwa n'icyaha ciwe ku munsi yacihaniyeko.
Na tena mtenda dhambi hatauawa kwa dhambi ile kama akitubu.
Ngomba ndabaha akarorero kamwe.
Nataka niwape mfano.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Turanyarusa, ntabwo dutevya uyu munsi. Ni ukuvuga ngo tufashe kuri ikintu kivuga ngo umugororotsi ntazokizwa n'umugororotsi bwe ku munsi yakoreye icyaha.
Hatutakawia sana leo. Kusema kwamba mtakatifu hataponywa akitenda dhambi.
Abisirayeli ni ukuvuga ngo baraburiwe, ariko N'Imana.
Waisraeli waliambiwa, Lakini wakawa wanawaua watumishi wa Mungu,
Kandi bagenda biyita ni ukuvuga ngo ubwoko bw'Imana.
na wakawa wanajiita watu wa Mungu na watumishi wa Mungu.
Ariko ubuhanuzi bw'Imana bubaza ko
Lakini neno la Mungu likaja juu yao likawaambia,
burababwira ngo ati mwebwe mugiye gutwarwa n'abanyamahanga mubabere mube inyagano kuri bo.
ninyi mnakwenda kutwaliwa na watu wa mataifa, mtakuwa watumishi wao, watumwa wao.
Ni ukuvuga, bamwe barishwa bicwa n'inkota,
Wengi walikufa kwa upanga,
abandi baricwa, abandi bicwa n'inzara,
wengine wakafa kwa njaa,
abandi bagenda kugira inyagano muri ivyo bihugu by'abanyamahanga.
wengine wakapelekwa mateka huko kwenye nchi zingine za mataifa.
Ariko nagomba ndababwire izina bitwa ubwoko bw'Imana.
Lakini nataka niwaambie, wao watu walikuwa wanaitwa taifa la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu
Niko bimeze natwe hano mu ishengero,
ndivyo ilivyo na sisi hapa kanisani
twitwa abakristo.
tunaitwa watu wa Kristo.
Haleluya!
Haleluya.
Twitwa abakristo.
Tunaitwa wa Kristo.
Ariko nagomba ndakubwire izina ryo kwitwa uwa Kristo naco rizogufasha
Lakini nataka nikwambie, kuitwa Mkristo haitakusaidia
nimba hariho icyaha cyakunaniye guheba.
kama kuna dhambi uliyoshindwa kuiacha.
Ukwitwa uwa Kristo naco bizogufasha
Kuitwa Mkristo haitakusaidia
nimba hariho amakorosi ugiceza.
kama bado unafanya makona makona.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Ukwitwa mwarimu naco bizogufasha, ukwitwa pasiteri naco bizogufasha, ukwitwa umudiyakoni naco bizogufasha,
Kuitwa mwalimu haitakusaidia. Kuitwa mchungaji haitakusaidia. Kuitwa diakshemasi haitakusaidia.
ukwitwa umwigeme mwiza naco bizogufasha,
Kuitwa binti mzuri haitakusaidia.
ukwitwa umusore agororotse naco bizogufasha
Kuitwa kijana mzuri haitakusaidia
igihe ukiganzwa n'icyaha.
wakati ukiwa bado unatenda dhambi.
Nico gituma abantu bose bitwa ba Kristo
Ndiyo maana watu wote wanaoitwa Wakristo tunatakiwa kuwa macho sana.
dukwiye kuba maso cyane. Mumenye yuko icyaha cyica kandi ntigutinya ngo kubera ufise amazina yose.
Jua kwamba dhambi inaua na haitakuogopa eti kwa sababu na majina yote hayo.
Nico gituma dukwiye kuba maso
Ndiyo maana tunatakiwa kuwa makini
ngo ubugororotsi bw'umugororotsi ntibuzomukiza ku munsi yakoreyeho icyaha.
kwamba mtu mtakatifu hautamponya akitenda dhambi.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Urumva Abisirayeli bitwa ubwoko bw'Imana,
Unasikia Waisraeli waliitwa taifa la Mungu,
ariko bakugwa mu gihugu bagenda baratabwa nk'abantu batigeze kumenyekana.
lakini wakapelekwa kwenye nchi zingine kama watu ambao hawakuwahi kujulikana.
Niko bimeze n'umuntu yakoze icyaha yitwa wa Kristo,
Ndivyo ilivyo kwa mtu akitenda dhambi
hanyuma ngo ntakihane, bisobanura ngo uyo muntu
na asitubu, maana yake mtu huyo
nawe azotabwa nk'uko Abisirayeli batawe.
na yeye atatupiliwa mbali kama Waisraeli walivyotupiliwa mbali.
Ibi bimeze nk'ubuhanuzi Ezekiyeli yahaye Abisirayeli,
Haya ni kama unabii aliyowaambia Waisraeli,
ariko ubu n'ubuhanuzi budushitse ko twebwe uno munsi
lakini unabii huu uko kwetu siku ya leo, na mimi nikiwemo.
na jewe ndimwo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu apewe sifa, kwa sababu sisi wote yanatuhusu.
Kuko twese ibi bintu biraturaba. Ndabaha akandi karorero k'umunyavyaha yihanye ivyaha vyiwe ntiyapfa ku munsi yihaniyeko.
Niwape mfano mwingine kwa mtu aliyefanya dhambi lakini akatubu akapona.
Abantu b'i Ninawi, Yona yarabatumweko,
Watu wa Ninewi, Yona aliambiwa kwenda kwao, akaenda.
arahaguruka. Reka iyo nkuru sinayivuge yose, ariko yarahagurutse aragenda.
Sitasema yote, lakini Yona alienda, na alipofika kule,
Amaze gushikayo, ico gisagara cari igisagara ngo kinini cyane ngo kandi ciza.
huo mji ulikuwa mkubwa tena mzuri,
Ni ukuvuga ngo ariko ngo bakora ibibi vyinshi,
lakini walikuwa wanatenda maovu mengi.
ngo basekura abana mu sekuro,
Walikuwa wanatwanga watoto kwenye kinu
bagatanga ibimazi by'abana babo.
na kutoa dhabihu za watoto wao.
Ni ukuvuga ngo basenga ibigirwamana ku rwego rwo hejuru.
Walikuwa wanaabudu miungu.
Ariko Yona amaze gutuma muri ico gisagara,
Lakini Yona alipotumwa kwenye mji huo,
ababwira ati mugiye gupfa inyuma y'iminsi 40.
akawaambia baada ya siku 40 mnakwenda kufa.
Bamaze kuvyumva, sinzi ko bamenye
Waliposikia,
Ni ukuvuga ngo wa munsi wararenganye babona ni bazima.
Siku ile ilipita, wakaona wamebaki salama.
Kubera iki babaye ko babonye ari bazima?
Kwa sababu gani walibaki salama?
Ni ukubera ngo umunyabyaha ntashobora kwicwa n'icyaha mu gihe yicihanye.
Ni kwa sababu mwenye dhambi akitubu, dhambi haiwezi kumuua tena.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Mbega niba umwami yarashoboye kururuka akaja hasi,
Kama mfalme alishuka kaja chini,
n'icyubahiro cyawe ufise gishobora gutuma uca bugufi imbere y'Imana.
ni heshima ipi ulionayo inayokusababisha usinyenyekee mbele za Mungu?
Sinzi iri jambo riziye, ariko icyo nzi coco niko rituraba twese.
Sijui kwa nini neno hili limekuja, lakini ninachojua linatuhusu sisi wote.
Sinzi ibyo ukora iyo wihishije,
Sijui unayoyafanya kule sirini,
ariko icyo nzi coco ubu n'ubuhanuzi bugushizeko.
lakini ninachojua huu ni ujumbe na unabii uliokuja kwako.
Sinzi ikikubako niwashika aho hanze,
Sijui kitakachokutokea ukitoka hapa,
ariko jewe nzoba navuze ico natumwe.
lakini mimi nitakuwa nimemaliza kile nilichotumwa.
Uyu munsi rero ubuhanuzi bugushitseko nawe,
Sasa leo ujumbe huu umekufikia,
nk'uko Ezekiyeli yabwiye Abisirayeli
kama Ezekia alivyowaambia Waisraeli kwamba watu waliokuwa wanaitwa jina la Mungu,
ku bantu bitirirwa izina ry'Imana, nk'uko nawe witirirwa izina ry'Imana.
kama na wewe unavyoitwa kwa jina la Mungu.
Uyu munsi Imana iracyagukunda,
Sasa leo bado Mungu anakupenda.
hari icyo ikwiye kugukorera niba wemera.
Kuna kitu atakutendea utakapokubali.
Umugororotsi agarutse akareka ibyaha byiwe yakoze,
Mtu akiacha dhambi zake,
ni ukuvuga ngo Imana na yo imugirira ubuntu,
Mungu anamtendea mema na dhambi haitakuua.
ngo icyaha ntabwo kimwica. Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Ndibaza wumvise kandi nanjye numvise.
Najua umesikia na mimi nimesikia.
Hanyuma icyo ari cyo cyose ushobora kwiyumvira, ukiyumvira icyo wakoze,
Chochote ulichofanya jaribu kukumbuka,
kuko sinataje mu muntu wese ngo wakoze iki cyangwa wakoze kiriya.
kwa sababu sikuweza kutaja dhambi moja moja,
Ariko ijambo riri ngaha nasomye mu gitabo cy'Imana
lakini hili neno tulilosoma kwenye kitabu cha Mungu
rivuga yuko umugororotsi aretse ubugororotsi bwiwe agakora icyaha azopfa,
linasema mtakatifu akiacha utakatifu akafanya dhambi atakufa,
ariko umunyabyaha niyare yihana ibyaha byiwe ngo azobaho.
lakini mwenye dhambi akiacha dhambi zake ataishi.
None ivyo vyaha ushobora kubivamo mu buryo bwahe?
Sasa unaweza kuachana na dhambi vipi?
Icyaha birashoboka ko ushobora kugihunga,
Unaweza kuikimbia dhambi.
birashoboka kugihunga.
Inawezekana kabisa kukimbia dhambi.
Si ngombwa ngo ugende wiruke n'amaguru,
Sio lazima ukimbie kwa miguu, lakini kuna sehemu tunakimbilia.
ariko hariho ahantu duhungira. Nicyo gituma ijambo ry'Imana ryavuze ngo nimba icyaha cyica, ariko Yesu we atanga ubugingo.
Ndiyo maana neno la Mungu limesema kama dhambi inaua, lakini Yesu anatoa uzima.
Reka turabe ukuntu twirukira kuri uwo Yesu akaduha ubugingo.
Tuangalie jinsi ya kukimbilia kwa Yesu na tukapata uzima.
Kandi ndiko ndarangiza, hanyuma nawe witegure ubwire Imana.
Na tena niko namaliza. Na wewe ujiandae kumwambia Mungu.
Mu byahishuriwe Yohana igice cya 22 uhereye kuri murongo wa 12 gushika kuri 14,
Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 13 mpaka 14
haratubwira ni gute umuntu ashobora guhunga icyaha akiruka akakivamo.
panatuambia jinsi mtu anaweza kukimbia dhambi na kuachana naye.
Ntabwo bigoye ku muntu yemeye umutima we ugaca bugufi,
Sio vigumu kwa mtu aliyekubali moyo wake ukanyenyekea, lakini ukifanya moyo wako kuwa mgumu.
ariko niwakomanaza umutima. Twumvise ngaha ijambo ry'Imana ngo umubiri uraguhenda wibaza ngo muri kumwe,
Tumesikia neno la Mungu, mwili unakudanganya ukifikiri uko nao,
ariko ngo uyu mubiri twambaye n'ubudongo, ubudongo turi ngaha,
lakini mwili huu tuliovaa ni udongo tu, lakini kilichoko ndani yako
ariko ikiba muri wewe ni cyo kizohura n'ikibazo ku munsi w'urubanza.
ndicho kitakutana na maswali siku ya hukumu.
Niwe muntu nyakuri, kandi niwo Satani arondera kugira ngo uteze icyaha nyuma apfe.
Ndiye mtu wa kweli, na tena huyo ndiye shetani anatafuta afanye dhambi afe.
Kandi iyo amaze gupfa uyu mubiri wo bana witemberera,
Na huyo mtu akifa, mwili wenyewe unaendelea kuwepo,
ariko iyo umaze gupfa mu buryo bw'umubiri ugapfa no mu buryo bw'umutima,
lakini ukifa kimwili na kiroho,
aho ho biba byamaze kuba nabi.
hapo mambo yatakuwa yameharibika.
Nicyo gituma ukiri muri uyu mubiri
Ndiyo maana ukiwa bado ndani ya mwili, ukiwa bado unaitwa kwa jina la Mungu,
ukitirirwa izina ry'Imana, uyu munsi ufata ingingo,
leo hii uchukue uamuzi,
urabe ibyakugoye ubihindure.
uangalie yaliyokusumbua uyabadilishe.
Hari kumbura hari ibyo wabaye nk'umugarariji
Inawezekana kuna mambo yaliyokushinda
bikagutuma udashobora gukora igikorwa cy'Imana.
yakakufanya haufanyi kazi ya Mungu.
Ni ukuvuga ngo ivyo byakubereye ikigirwamana,
Haya yalikuwa Mungu kwako,
byabonetse yuko ari vyiza kurusha Imana yakuremye.
uliyaona kuwa ni mazuri kuliko Mungu aliyekuumba.
Ni
Sikutaka kusema wenye nywele,
Ariko ako n'akantu gatoya gusa nshishizejemwo.
lakini hata ni kwa mfano kadogo tu nimesema.
Umuntu wese arazi icyaha yakoze mu mutima wiwe,
Kila mmoja anajua dhambi aliyoifanya ndani ya moyo wake,
kandi kikaguma muri we, kikaguma kiyongera kiza, kiyongera kimutsinda.
na inakaa ndani yake na ikaendelea kuibuka na kumshinda kila itwapo leo.
Ariko birashoboka yuko ishene icika.
Lakini inawezekana kabisa kukata cheni hiyo, ni katika damu ya Yesu.
Ni mu maraso ya Yesu. Byose bibonekera mu maraso ya Yesu.
Yote yanaisha ndani ya damu ya Yesu.
Reka turabe iri jambo riri mu Vyahishuriwe Yohana 22
Tusome neno hili kwa Ufunuo 22 linalokuambia unachotakiwa kufanya.
rikubwira icyo ukwiye gukora. Reka dusome mu Kiswahili, hanyuma turasoma mu Kirundi.
Tusome kwa Kiswahili 12 mpaka 13.
Ego.
Tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Amen.
Endelea.
14. Heri wazifuao nguo zao
Heri wazifua nguo zao,
na amri kuendea huo mti wa uzima,
na amri kuendea huo mti wa uzima,
na kuingia mjini kwa milango yake.
na kuingia mjini kwa milango yake. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Reka Kirundi dusomere.
Tuombe wa Kirundi asome.
Ehe ndaza vuba nzananye ingero kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Ndi Alufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itanguriro n'iherezo. Hahigwa abamesura imvune zabo kugira ngo babone kwegera ca giti c'ubugingo, kandi bace mu birimba bashike kuri wa mugwa. Inyuma hazoba imbwa.
Gezaho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndahagarara kuri murongo wa 14.
Na ishia 14.
Haravuga ngo hahigwa abamesura imvune zabo.
Anasema hivi: heri wazifuao nguo zao,
Hahigwa abamesura imvune zabo.
heri wazifuao nguo zao,
Hahigwa abamesura imvune zabo.
heri wazifuao nguo zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Kumesura imvune ni ukwihana ivyaha, ukemera amaraso ya Yesu akakoza.
Kufua nguo ni kutubu dhambi na kukubali damu ya Yesu inakutakasa.
Aha hepfo naho havuze ngo igiti cy'ubugingo.
Na chini pamesema mti wa uzima.
Iyo umuntu amaze kumesura imvune ziwe, aba yemerewe kwinjira aciye muri cya giti cy'ubugingo,
Mtu akifua nguo zake anakuwa amekubaliwa kuingia kupitia mti wa uzima,
kugira ngo arengane mu irembo aze mu gisagara twateguriwe.
ili aingie kwenye mji tulioahidiwa.
Ico giti naco ni Yesu, kandi niwe aduharira ivyaha.
Huo mti nao ni Yesu, na ndiye anayetutakasa dhambi.
Niryo rembo ducemwo,
Ndiyo mlango tunaopitia,
kuko yitwa ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo.
kwa sababu anaitwa njia ya kweli na uzima.
Ngo udaca ngaho ntashobora gushikira Data,
Asiyepita hapo hawezi kumfikia Baba,
kugira ngo yinjire muri wa mugwa twateguriwe, aco gisagara,
ili aweze kuingia kwenye mji tulioandaliwa, Yerusalemu mpya utakaoshuka kutoka mbinguni, kiwa na watu watakatifu wote,
niwe Yerusalemu musha uzokururuka uva mu ijuru, uri kumwe n'abera bose, kugira ngo bacire imanza abariho n'abapfuye.
ili watoe hukumu kwa wafu na walio hai.
Imana itugirire neza, tube muri abo bazoba muri uyo mugwa,
Mungu atuhurumie sana. Sasa kwa hao watakaokuwa kwenye mji huo,
kuko ngo inyuma hazaba hari imbwa, abarozi n'ababeshi.
kwa sababu nyuma kutakuwa mbwa na wachawi.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
N'abakora ibyaha by'uburyo bwose.
Na watu wanaofanya dhambi za kila aina, itakuwa huzuni
Bizoba bibabaje niwitwa uwa Kristo ariko bikananirana ko ushobora guca mu irembo,
ka ukiitwa Mkristo lakini ukashindwa kupita katika mlango,
kuko irembo waryihakanye ukiri muri uyu mubiri.
kwa sababu mlango uliukataa ukiwa ndani ya mwili.
Ni muri ico giti cy'ubugingo, niwe Yesu Kristo.
Ni katika mti huo wa uzima ni Yesu Kristo.
Nahawe rero sinzi uko bimeze
Ni wakati wako sasa, sijui mambo yakoje, ili ukate ushike hatua.
kugira ngo ufate ingingo. Iri jambo rivuzwe uyu munsi
Hili neno lililosema siku ya leo limesemwa katika kwa pamoja,
rivuzwe muri rusangi, ariko wowe urazi icyo wakoze muri wewe,
lakini wewe unajua ulichokifanya.
ariko urazi icyaha gikunda kukwizingirako,
Wewe unajua dhambi inayokufuatilia kila itwapo leo.
kugira ngo ushobore kuyihana hanyuma uje imbere y'Imana igutabare.
Sasa ni kwako utubu Chunguze.
Mbega jewe nk'umuntu yitirirwa izina ry'Imana,
Je, mimi kama anayeitwa jina la Mungu,
by'ukuri ndagenda nk'uko bigomberwa?
kweli ninaenenda kama ipasavyo?
Nimba utagenda uko bigomberwa, naho gutera intambwe kugira ngo wegere umusaraba.
Kama sivyo, ni wakati wako sasa upige hatua usogelee msalaba.
Nagomba ndakubwire, nta muntu jewe ndi hano ndiko ndakubwira ibi,
Nataka nikwambie, mimi nikiwa hapa nakwambia haya, ukiniangalia
niwa ndaba bizakugora kugira ngo ufate ingingo,
itakusumbua kabisa kuchukua hatua,
kuko ushobora kumbona nk'umunyantege nke,
kwa sababu unaweza kuniona kama mdhaifu,
ariko ijambo ryo rifise ubushobozi n'ububasha
lakini neno lenyewe lina nguvu na uweza ili liweze kukuponya dhambi iliyoko ndani yako.
kugira ngo rigukize icyaha kiba muri wewe. Iryo ni ryo ushobora kwemera
Hilo ndilo tunatakiwa tukubali,
kugira ngo rishobore kudukiza mu bibazo byacu duhura navyo.
ili liweze kutusaidia na kutuponya kwa yote tunayokutana nayo.
Ariko uyu munsi niwabyirengagiza,
Leo ukiona ukadharau,
ntuzi yuko uzosubira kuribwirwa, kandi
haujui kwamba utapata nafasi ya kulisikiliza tena,
ntuzi umwisho wawe ngo nuwahe.
kwa sababu haujui mwisho wa maisha yako ni upi.
Nico gituma nshuti yanje uri hano,
Ndiyo maana ndugu yangu uliyeko hapa,
nturabe uko uri cyangwa urabe icyubahiro ufise.
usiangalie heshima ulionayo.
Nagomba ndakubwire, bwira Uhoraho ibyakugoye.
Nataka nikwambie, mwambie Roho Mtakatifu na Mungu anayekuona.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Yesu atanga ubugingo.
Yesu anatoa uzima.
Icyaha cyakwishe, ni ukuvuga ngo Yesu ashoboye kukuzura kugira ngo wongere ube muzima,
Dhambi iliyokuwa, Yesu anaweza kukufufua tena ili uweze kuwa na uhai na uendelee kuishi.
hanyuma wongere ubeho. Imana itugirire neza cyane.
Mungu atuhurumie sana.
N'akanya keza tugiye guhaguruka imbere y'Imana, hanyuma ubwire Imana icyakugoye.
Ni wakati mzuri tusimame wote mbele za Bwana na umwambie Mungu kilichokusumbua.
Nsabe abaririmbyi, abapigaje mushike hajya
Niwaombe waimbaji mfike hapa, wapigaji mfike hapa
kugira ngo mushobore gukora ku vyombo, kuko.
ili mpige vyombo.
Nimba ushaka kubaho neza muri kino gihe